Kwake Bwana aliyejua thamani yangu, tena shetani hawezi kunitawala mimi, nimekuwa wa Yesu hata milele. Shetani, nilikuwa na wewe nilipokuwa dhambini, sasa niko na Yesu, kumwacha Yesu siwezi. Ni hiari ya moyo wangu ndo ilomuchagua Yesu, tena sijuti kumupenda, maana ameniokoa. Nilipobahatisha kuwa na Yesu maishani mwangu, hivyo ukae ukijua mimi najivunia Yesu wa moyoni mwangu, Yesu, rafiki yangu, Yesu, mutetezi wangu Yesu, ni Yesu, rafiki wa karibu, Yesu, kiongozi mwema, Yesu, mutetezi wangu mie ni Yesu. Ni maisha yenye utumwa, kuishi katika giza. Ninakuonea huruma, ndugu uliye dhambini. Zambi ufunga mutu na kumuweka kuwa mutumwa. Iyo zambi ufumba kinywa cha mwanadamu ili usiseme ukweli. Tena zambi ufunga masikio ili usikubali Injili. Zambi upofusha macho ili usione njia ya kweli. Tena zambi uangusha mutu na kukuteketeza kabisa. Zambi ufunika mutu, maisha yako yote ni ya giza. Ni maisha yenye utumwa, kutoa toa mimba. Ni maisha yenye utumwa, kuishi katika giza, giza. Ni maisha yenye utumwa, kuishi katika giza. Oh, wewe muchawi, ninakuonea huruma, huruma, ndugu uliye dhambini.
Nilipofunikwa na giza sikuweza kujitetea, ila damu ya Mwokozi Yesu ilifunika giza, na sasa ninahesabiwa haki.
Rafiki yangu Yesu, mtetezi wangu sasa, Yesu, kiongozi wa maisha yangu Yesu, ni Yesu, aliyeniokota kutoka mulutuku, mukanyanga na biopo, kuniinua, kunisafisha.
Ndugu yangu katika maisha, wakati Mungu anapokutendea muujiza, usibaki nyuma kumshukuru. Usibaki nyuma kushuhudia makuu na maajabu ya Mungu. Wakati Bwana amekuokoa kutoka gizani, basi enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, ukawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Huyu Mungu alimwokoa Mangala na sasa anaitwa Paulo.
Mungu alimwokoa Kitima, atakuokoa pia na wewe. Sifu na kuwaambia mataifa kwamba Bwana amekuponya. Kwa hiyo upige hatua, ndugu yangu, umrejee muumba wako, umrejee muumba wako, umrejee.